Zote ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, na alichokifanya mzee huyu ni zaidi ya Firauni. Mzee mmoja aliyetambulika kwa jina la Saidi Juma almaarufu Babu Side, mkaazi wa Mwanakwerekwe Ijitimai ya zamani mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 57, anatuhumiwa kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia watoto takribani 11 ndani ya shehia mbili tofauti. Akizungumza na Zanzibar24, sheha wa shehia Magogoni ndugu Abdul Wahab Mohamed, ambapo ni miongoni mwa shehia zilizoathiriwa na ukatili huo, na hapa anaeleza.
Saa 12 na dakika 38 jioni walikuja wazazi wawili na watoto wao wa kike ambao ni wakazi wa shehia hii yangu. Wazazi hao walikuja na malalamiko kwamba wanadhana kutokana na walivyoangalia watoto wao huenda watoto wao wameharibiwa au wamefanyiwa uharibifu. Baada wao wenyewe wazazi wawili kufanya mahojiano na kuwahoji watoto wao, wakakuta kwamba kuna hali ya kwamba watoto wao wameharibiwa. Zangu Sheha jirani mwenza alipokuja akaniambia kwamba na yeye ana maelezo hayo kwa watoto 6 na wazee wa watoto wao wamefuatana pamoja. Baada ya kujadili kwa muda, kuzungumza na maafisa polisi tunaowafahamu, tukakubaliana kwamba watoto wale 6 pamoja na wazee wao tuwapeleke kituo cha polisi Mwanakwerekwe ili kufanyiwa mahojiano na lieleweke lililopo. Hata hivyo, sisi kama masheha tulishauri polisi ni vyema huyu mtuhumiwa aende akachukuliwe kabisa, lakini tukaambiwa hata hilo hamwezi mkatufahamisha, hamuelewi, tunaelewa sisi. Tunalolifanya au tunalotaka kulifanya, wanavyotuambia polisi, watoto hawa lazima wapelekwe ni hospitali kesho. Itakapothibitika kwamba hilo lipo, ndio tunaweza tukachukua hatua hiyo. Tarehe 13 asubuhi walirudi wazee pamoja na watoto. Sisi mashehe hatukuwepo hapo kwa sababu tulikwenda kwenye kikao huko baraza la wawakilishi. Lakini kama saa 6:30 mchana tukapata taarifa kutoka kwa wazazi kwamba watoto wote washaangaliwa na matokeo yake ni kwamba wameharibiwa. Hilo ndio tokeo tulilolipokea ambalo tumepokea kweli kwa uchungu mkubwa, kwa sababu kweli sio tukio zuri. Watoto wale ni wadogo, aliyekuwa mkubwa labda ana miaka 10, wengine wote mpaka chini ya miaka 1 pia anafanywa hivyo.
Wakizungumza kwa uchungu, wazazi wa watoto hao walikuwa na haya ya kusema.
Awali ya kumwona mie mjukuu wangu alikaa na wenziwe. Alipokaa na wenziwe huko nje, akawa anapita akizungumza. Unajua jambo kwa watoto, watoto wote wanazungumza, he, wewe usende kwa Babu Side atakufanya vitendo vibaya. Wakawa wanaambizana Babu Side ana dude lake kubwa. Sasa hii kwa Babu Side ana dude lake kubwa ndio nyimbo yao ikawa hapo mtaani. Mjukuu wangu nimemhusi nilivyomuhisi na nikamuuliza, akanambia kwamba Babu Side ana dude kubwa. Hilo dude kubwa uliliona vipi? Akanambia katutia ukumbini. Ikisha mwenyewe akaa anavua nguo, anajipaka mafuta. Tukachukua ufunguo, tukafungua mlango. Sasa mi kuunganisha yale alokuja wananchi na alonambia mjukuu wangu, nikaunganisha, ndo nkenda kwa sheha. Sheha akachukua hatua ya kwenda kituo cha polisi.
Hivi alivyofanya kuja kuwahilikisha watoto, maana yeye kakusudia auwe watoto wote, kuwafungia chumba, kuwafanya kila kitu. Kwa hivyo serikali imchukulie hatua, asiachiliwe kabisa. Kwa hivyo alivyofanya vitendo hivyo, maana hivyo kakusudia kuua kwa watoto wadogo kama hivyo, wa malaika wa Mungu akusudia kuua. Basi haya serikali vyovyote inavyoweza amchukulie hatua, asimwachilie. Na kwa nini mpaka leo yuko nje anaranda anafanya kila kitu Na watoto wachanga na kinyume ya maumbile, akusudia nini? Sikuua ua watoto. Basi kwa hivyo hatua ichukuliwe, asiachiwe. Nini si hatumuwezi hata kumkamata mikono hatumuwezi, lakini serikali inaweza. Na sijui kwa nini akahajachukuliwa mpaka dakika hii.
Zanzibar24 haikuishia hapo, iliendelea na safari nyumba hadi nyumba na kuzungumza na watoto ambao wamefanyiwa vitendo hivyo, ambapo hali ilikuwa ni ya kusikitisha, na hapa wanaeleza.
Siku ya kwanza amenitia kidole, nilikuwa natizama TV.
Na siku ya pili nilikuwa nimeenda Jumambirimbi, akaniita, akanivua chupi, akanitia kidole. Na siku ya tatu akatufungia chumba, akavaa nguo zote, akajipaka mafuta. Tukamparua, tukamtafuna, tukachukua funguo, tukatoka nje.
Ingawa serikali inajitahidi kupiga vita vitendo vya udhalilishaji kwa watoto, ila bado jamii imekuwa ngumu kwao kupokea hilo, kwani kila kukicha matendo ya udhalilishaji yanazidi kuimarika na kushamiri katika jamii zetu.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.